Hata siamini kama huyo ni mathe tumefanya hizo mambo zote na yeye. Nashangaa sana na hata ango mbona hakutuambia kitu kama hiyo. Juu sasa unajua hata angetuambia sisi hata tungejua venye tungemdanganya tutumie pesa. Hatungeenda na nje ingine.
Nataka niwaambie kitu. Mnajua ni nani? Namjua?
Kwa nani?
Mnajua huyu nani? Mnajua nani? Huyu mnamjua? Eh?
Si wanamjua ama si wa...
Mpoa wetu.
Mbona 2 years.
Hapana. Huyu ni mama yenu.
Maliza shughuli yake kama ni 20 minutes anatulia hapo na mimi naingia napiga yangu namaliza hiyo shughuli hivyo tu.
Mama yenu.
Umesema nini?
Ati umesema huyu ni mama ya hao vijana?
Ah, Caleb na Alex.
Aje sasa?
Hao ni mama yao.
Aje. Hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who come in for the first time, and then naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers naambia I love you so much. So vile niliwaambia wacha nitafutie wangwana. So nimewatafuta, lakini bado vile mnaona ni stress bado iko, lakini nataka kuongea na wao kidogo tu. So ndugu zangu, nataka kuongea na nyinyi kidogo tu vile nimewaambia. So mtuelezee imekuwa, sababu nimeongea na mama yenyu side nyingine pia amenielezea yake. So nataka nianze na Alex. So bro, nikuulize, nimeongea na mama yenyu kidogo pale, ameniambia pia side yake amenielezea, so ndo nimeona niwatafute pia nyinyi tuongee kidogo. Umekaa children's home?
Eh, tumekaa huko children's home. Tulikaa like 10 good years tukiwa children's home, yeah. Eh, Ndo tukatoka huko.
Ndo mkatoka huko?
Eh, Ni mzae babangu ndo alitutoa huko.
Nani aliwatoa huko?
Eh.
Oh. Sasa vile mmetoka children's home mkakuja, mulienda wapi? Nyumbani wapi? Mulienda aje? Kulienda aje after mmetoka children's home?
Tulikuja nyumbani. Eh, after tumetoka children's home tulitoka huko tukakuja nyumbani, tukarudi nyumbani. Eh.
Nyumbani kwenyu kwa baba yenyu?
Hapana. Si nyumbani kwa baba yetu. Si tulienda kujitafutia maisha yetu kivyetu. Eh.
Oh, mzae akawaachanisha mkaenda kujitafuta sasa.
Eh, mzae alituachanisha after ametutoa huko. Akakuja akatuachanisha tukakaa tu maisha yetu tu sisi, mimi na huyo brother yangu.
Mkakaa maisha gani? Sababu hamukuwa na rent, hamukuwa na kitu ya kwanza, maisha ilikuwaje? Mulienda wapi next?
Maisha ilikuwa ngumu though, but venye tulikaa hivyo, venye ango yetu alikuja akatusaidia na hiyo namba venye kulienda, tukapata huyo mwanamke mwenye ni mama yangu sasa. Tukaongea, ni yeye alikuwa ametusaidia so far hadi mahali tumefika sahii. Yeye ndo alikuwa anatuokolea. Yeah.
So anko yenyu amekuja, mmetoka children's home mmekuja, anko yenyu akakuja akawapea namba, mkaanza kuongea na huyo mwanamke.
Yeah. Yeah, tukaanza kuongea na huyo mwanamke venye tuliongeanga na huyo mwanamke hivyo hivyo akakuwa anatusaidia. Chakula ni yeye alikuwa anatulipia rent. Yeah, mambo kama hayo sasa.
Ilikuwaje? Sababu nilisikia wewe ndio ulipegwa namba, alafu ilikuwaje mpaka ndugu yako akaingia ndani?
Oh, there is a time tulikuwa tunaongea na huyo mwanamke online WhatsApp video call na brother yangu alikuwa side. So huyo mwanamke akaniuliza kama brother yangu ako single. Ndio nikamwambia yeye ako single. Alafu huyo mwanamke akaniambia kaa anaweza tuweka tukiwa wote. Nikamwambia haina shida. So akaniambia ni transfer hiyo namba kwa brother yangu, akaanga akimsalimia. Hivyo hivyo ndio kuliendanga.
Oh, sasa hapo ndo ukapea brother yako namba.
E, hapo ndo nilipeananga hiyo namba ya huyo mwanamke kwa brother yangu. Ndo akaanza kuongeanga naye. Yeah.
Wah, hii ni mbaya bana. Jua hata anashindwa naanzaje sababu situation kama hii. Hii ndo inakuwa nilisikia mama yenu akisema mjaienda maybe kwa kusalimia shosho maybe.
Hatujawahi enda huko. Hapana. Si tumekuwa tunaishi tu na brother yangu hivyo tu. Yeah.
Oh, sasa yeye ndiye amekuwa akibuy nguo, amekuwa akiprovide mambo na chakula nini nini.
Kila kitu. Huyo mwanamke ndo alikuwa mavazi yenye tunavaa ni yeye alikuwa na chakula, kila kitu ni yeye alikuwa na provide. Yeah.
Ya Caleb unasemaje bana?
Nilikuwa hata siamini kama huyo ni mathe tumefanya hizo mambo zote na yeye. Nashangaa sana na hata ango mbona hakutuambia kitu kama hiyo. Juu sasa unajua hata angetuambia sisi hata tungejua venye tungemdanganya tutumie pesa. Hatungeenda na nje ingine. Lakini sasa venye ametufanya.
Mambo ni ngumu sana. Hatujui sasa tutafanya aje hiyo story.
Wa, ni sawa sasa na huyu ango yenyu najua alitoka kama anarusha mikono akaishia. So sijui huyu ango yenyu mnapatana aje? Mnapatana yeye aje?
Huyo ango, si unaona sasa kwenye alikuwa anakaa ndio tulitafuta nyumba karibu. So sijui kama tukienda tunaweza mpata, maybe tutajaribu.
Oh, ni kama anaishi karibu na penye mnakaa.
Yeah, ni karibu tu, si mbali sana, ni karibu.
Oh, so ingekuwa ni vizuri pia tumpate, unajua mtu mzima kufanya vile, hiyo si kitu mzuri.
Sasa ni heri hata angesema, najua hapo tungejua, lakini sasa yeye amekuja tu saa hii ndio anatuambia tu, unajua huyu ni mama yenu. So unaona hiyo.
So tangu mkuje kuishi kwa nyumba yenyu, baba yenyu hamjai muona, hamjai ingia naye kwani?
Ah, hatujaiona baba yetu.
Hamjaongea naye hata kwa simu?
Hatujaongea naye hata kwa simu.
Kwani baba mgani huyo hivyo?
Sasa unajua sisi mwenye alikuja kutoa children's home alikuwa ni huyu anko yetu. So sisi tulikuwa nadhani yeye ndo baba yetu. Tukimuuliza mama ako wapi, hakuwa anaongea, alisema tu tuende nitawaambia, na hakuwahi tuambia tangu hiyo siku. So sisi tulikuwa tunajua tu ndo baba yetu.
Oh, hiyo siku ya kwanza akikuja kuwatoa mlidhani baba yenu.
Sisi tunajua ni baba yetu, ndio akakuja kutuambia hapana, mimi ni anko yenu. Ndio maana nimekuja kuwachukua huku leo, at least niende niwasaidie huko, mtajipanga.
Vijana wadogo najua kujikuta kwa mess kama hiyo ni kitu mbaya sana na sijafurahia kabisa. So tutafute hiyo ango yenyu. Mko na namba ya baba yenyu?
Namba hatuna juu sasa sisi hatujai muuliza juu yeye, sisi tulikuwa tunajua ni baba. Lakini alituambia ango, kwa sasa sisi tulikuwa tunajiuliza kwani baba alienda wapi, mbona akatuacha? Ndio maana sisi kama tusema sasa kama tulikuwa wadogo na ametuacha, sasa sisi mbona tumtafute? Yeah.
Lakini kama ango yako anajua kuna kitu amefanya na anajua vile kila kitu inaendelea. So ni vizuri sasa mtanisaidia namba ya huyu ango yenyu mwenye amemkuja na yeye, nimtafute tumuulize mawili matatu ndo tujue. So guys, in the meantime endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tungoje vile tunafanya tukutane na huyu ango. So mtasimama msikae hapa sana bwana, mfikirie sana, tutaona vile tunafanya hii mambo, sawa?
Sawa.
Sasa watoto wangu waje? Mi sikujui, nimekujua leo. Unasema ni watoto wangu waje?
Ulisema unijui kabisa.
Mimi nimekujua leo through Caleb na Alex, na mi sikujui na unaniambia ni watoto wangu. How now?